Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Kwa hakika kuishika njia hii ni sababu ya kufanikiwa mwana wa Adamu katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Na hii ndiyo njia iliyopelekea kuwafanya miongoni mwetu waliotangulia kabla yetu kubashiriwa kheri na Allah tabaraka wa taala, sababu waliishika njia ya uchamungu, njia ya kuishi na mema na kujiweka mbali na mabaya. Ndugu zangu, hakika leo ni tarehe 6 mwezi wa Shaaban mwaka 1445 Hijiria. Kuwepo katika mwezi huu ni dalili iliyo wazi, takriban yamebakia masiku 24 tu iingie Ramadhani. Na tunajua ya kwamba Allah tabaraka wa taala katika mwezi huo ametufaradhishia nguzo ya 4 miongoni mwa nguzo 5 za Uislamu, ambayo ni funga katika mchana wa mwezi huo wa Ramadhani. Katika zama za jahilia, kabla ya kutumwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kana nnasu yuadhimuna shahr Rajab, walikuwa watu wakiutukuza mwezi wa Rajab, wakatenda mengi ya kheri, wakajipinda ukweli wa kujipinda. Lakini ikiingia Shaaban wananyongea, wanakuwa wavivu, wanapuuzia kana kwamba mwezi huu si lolote si chochote. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama lamma ba'athahu Allahu liyakuna rahmatan lil alamina, Allah mtukufu alipomtuma ili apate kuwa rehma kwa walimwengu, akaja dhihirisha, bainisha na kuweka wazi, bali kuwatoa watu katika kughafilika huku juu ya mwezi huu wa Shaaban, ya kwamba mwezi huu una mambo ya haswa mno ambayo Muislamu anatakikana ukiingia awe macho mpaka unaondoka. Na miongoni mwa mambo ambayo Allah tabaraka wa taala amejalia mwezi huu yawapo katika mwezi huu hauwezi kuyapata katika miezi mingine. Kwa hivyo yeyote anayemcha, anayemwabudu Allah tabaraka wa taala atakikana kuwa macho. Ni suala zima la khitamu a'mali nnasi, kuhitimishwa matendo ya watu ya mwaka mzima kuwa ni yenye kupandishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Matendo ya waja wa Allah tabaraka wa taala sawaan, sawasawa waja hao wawe wema au waovu, wanayoyatenda kila siku mbele yake Allah katika hii dunia hupandishwa kwa ujumla wake kwa Allah tabaraka wa taala katika mwezi huu wa Shaaban. Sikilize Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sunanun Nasai, akaifanya kuwa ni Hasan Sheikh Nasiruddin al-Albani, riwaya iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na sahaba mtukufu Usama ibn Zaid, sahaba kijana mdogo, anasema qultu ya Rasulallah, nilisema mimi kumwambia Mtume wa Allah, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min sha'banin, Sijawahi kukuona ukifunga masiku mengi katika mwezi miongoni mwa miezi vile unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Tunajua na kutambua Ramadhani tunaifunga kamilifu kwa sababu ndiyo funga yake ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini miezi 11 mingine sijapatapo kukuona ukifunga masiku mengi katika mwezi huo isipokuwa mwezi wa Shaabani peke yake. Osama ibn Zaid linamshangaza tukio la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kukithirisha masiku ya kufunga katika mwezi huu. Anatafuta tafsiri, anatafuta fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sababu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama faajabahu, akamjibu, anamwambia huwa shahrun, mwezi wa Shaabani wenyewe ni mwezi. Una nini mwezi huu mpaka unafunga masiku mengi kuliko miezi mingine? Turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, yanapandishwa ndani ya mwezi huo matendo ya waja kwa Allah mlezi wa walimwengu wote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamwambia Osama ibn Zaid, fa uhibbu an turfa amali wa ana saimun, mimi Muhammad napenda matendo yangu yapandishwe kwa Allah tabaraka wa taala nikiwa ni mwenye kufunga. Ndiyo sababu unaniona nafunga masiku mengi katika mwezi huu kuliko miezi mingine. Ndugu zangu, tupo katika msimu wa hitamu ya matendo ya waja wa Allah tabaraka wa taala katika hii dunia kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Tuko katika hitimisho ambalo kila mmoja miongoni mwetu atakikana zinduka, atakikana amka, kwa sababu ni mja ambaye tayari umekwisha mzungurukia mwaka mzima akiwepo kwenye hii dunia. Sikuwa yupo tu, bali amefikisha umri wa kulazimishwa kutekeleza nyajibu mbalimbali za kisheria, tena akiwa na akili timamu, na Allah tabaraka wa taala amemuongoa kwa kumruzuku hidaya ya kuwa ni Muislamu. Matendo yake ya mwaka mzima, wakati ambao yanapanda kwa Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi huu, ni lipi ambalo yeye amejiweka nalo katika namna ya kuitafuta huruma ya Allah tabaraka wa taala ili matendo yake yapokelewe katika namna iliyo njema? Hebu vuta picha, wakati ambao wewe umeshika jambo lako, umeshika kitu chako, unakipeleka kwa kiongozi wako, unakipeleka kwa mkubwa wako, unaiuliza nafsi yako, unauuliza moyo wako, unaiuliza akili yako, hiki nilichokibeba mimi, bosi wangu huyu, kiongozi wangu huyu, atakikubali, atakikataa? Haya yanatokea kwa wanadamu, kwa wanadamu wenzi wao. Lakini leo tupo katika mwezi